Tumerudi Mtanzania, karibu kipindi cha MiniBuzz tukiwa mkoani Arusha na wakati wa mada kwanza umefika. Tunaongelea nini Kanky?
Sasa hivi tunaongelea mada inayosema nini maoni yako juu ya matumizi mabaya ya fedha za umma.
Hii inatokana na ripoti ambayo imetolewa sasa hivi na mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali au kwa kifupi CAG, ambaye ametoa ripoti hivi karibuni, hata kwenye magazeti tumekuwa tukiona, ambayo kwa kweli imenishangaza. Ni kitu ambacho nilikuwa najua, tulikuwa tunajua, lakini kusikia tena na tena ikitokea imetuangusha. Kwa hiyo tukasema tuongee na wakazi wa Arusha kuhusu matumizi, maoni yao yakoje, matumizi mabaya yanakuaje, serikali yao wakiangalia inatumia matumizi ya walipa kodi vizuri na kadhalika.
Na ripoti hii kidogo kwa ufupi tu inaeleza kwamba kuna mwaka ambao magari mapya 11 yenye thamani ya mabilioni ya shilingi yalinunuliwa, lakini yaliishia katika milki za watu binafsi. Na pia shilingi bilioni 1.62 zililipwa kama mishahara ya watumishi hewa.
Hewa bilioni 1. Kwa hiyo inalipwa kama mishahara, kumbe watumishi hawapo.
Matumishi hewa. Na huku misamaha ya kodi ilipotezea taifa trilioni 1.52 ambazo zingeweza kujenga shule za sekondari za kisasa zaidi ya 300.
Kwa hiyo hasara hizo zingeweza kutengeneza shule za kisasa sekondari 300.
Zaidi ya 300.
Yeah.
Zaidi ya 300.
Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo yanasababisha tuongelee hili mada, lakini hii ni mwanzo tu wa kukupa takwimu za hivi karibuni ambazo mkaguzi wa serikali amezitoa sasa hivi. Lakini cha muhimu ni mawazo ya Tanzania. Brother, ukiwaza serikali yako, matumizi yake umeyaonaje kwa ujumla? Ni sehemu ambayo nadhani wanatumia matumizi vizuri au la?
Ni kwamba kwa upande wangu naona kwamba wanatumia matumizi ya pesa vibaya, kwa sababu hata tukiangalia katika mpango mzima wa misamaha ya kodi katika katiba ya Tanzania imeandikishwa kwamba mtu anapoanzisha kampuni yake ni kwa miaka 5 msamaha. Sasa ukiweza kuangalia katika nchi nyingine, sidhani kama wamepitisha miaka 5 kuweza kuhakikisha kwamba mtu anafanya biashara yake bila kuchukua kodi kwa TRA. Lakini sasa inatuia vigumu, miaka 5 mtu anafanya kazi anaingiza pesa, lakini nchi hainufaiki wala haiongezi chochote. Miaka 5 mtu, kwa mfano unaweza kuangalia makampuni ya simu, miaka 5 mtu anasajiliwa kufanya kazi, miaka 5 seriously hatuwezi tukaendelea kwa sababu ya miaka 5, kwa sababu miaka 5 yenyewe iliyofanyika hatuwezi Tanzania kama Tanzania hizi kaingiza pesa wala inufaiki ndani ya miaka 5. Lakini tukiangalia let's say tukapa mwaka mmoja kufanya survey imeshabadilishwa.
Hiyo sheria imebadilishwa lakini kutoka mwaka juzi, hamna all tax holiday tena.
Okay, lakini matumizi kama matumizi ya pesa Tanzania bado yanazidi kumkandamiza yule wa kiwango cha chini.
Kama nilikuwa nalipa kodi, si ndio? Nategemea nione mafanikio labda au mabadiliko kupitia ile kodi. Kwa mfano, mfanya biashara anatozwa kodi, lakini yale mazingira ambayo unakuta anaishi labda kuna mitaro labda ya chemba zile za choo labda zinakuwa zinatolea pale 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 ambapo kile kama ile kodi yake anatoa ingekuwa inatumika kurekebisha sehemu kama zile pale, ingekuwa inatumika vizuri. Alafu kwa upande mwingine ni kwamba tuseme kwamba yale mapato na zile kodi wanakuwa wanazivutia upande wao.
Barabara ni mbovu, miji ndivyo ilivyo, uchafu kila siku hapa Arusha ni mbovu, magari wanaletewa na pale manispaa mabovu yanafia barabarani. Kwa hiyo ile usimamizi, mafisadi wengi wanapitia hapo, kisha ni kupeana undugu, mjomba mjomba kwenye kazi, akija pale shangazi amepewa. Wewe mtu binafsi hamna cha kazi, unatemwa. Ndio maana kazi inakuwa sio nzuri.
Brother kwenye kona, ukisikia hii ripoti ambayo inasema kwamba mishahara bilioni 1 ililipwa kwa wafanyakazi hewa, nini ukujia kichwani mwako?
Bilioni 1.6 Yeah,
Bilioni 1.
Hapa
So milioni,
0.6.
kinachonijia mimi,
Bilioni 1.6.
bilioni 1.6.
serikali yetu hasa viongozi wa juu hawapo makini. Yaani na hawapo makini kivipi? Wanachokifanya wao ni kwa ajili ya faida yao na si kwa ajili ya wananchi, kwa sababu paka serikali inaandika cheki ya kulipa mabilioni yote hayo ambayo ingepeleka labda kukuza mashule. Wapo watoto kibao mitaani hawaendi shule.
Asante. Mi navyoona kwamba serikali haiko makini kufuatilia vitu kama hivyo, kwa sababu kama unavyoona, yani kwa kipindi fulani rais anaweza akabadilisha baraza la mawaziri, lakini habadilishi watu ambao wako kwenye wizara husika. Kwa hiyo inakuwa ngumu kwa yule waziri ambaye amechaguliwa kwa muda huo kucontrol wale watu pale, kwa sababu wanakuwa wana system zao na vitu vyao wanafanya. Na
Kwa hiyo issue ni system, sio watu wa juu.
kwa sababu inawezekana mtu kama kwa mfano labda kwa wizara labda ya ujenzi au sijui wizara ya Ya, I don't know, but hii unakuta waziri ambaye yuko vizuri, lakini huku chini watu wake wanamwangusha kwa sababu wanakuwa wanafanya vitu ambavyo sivyo na vinakuwa vinaumiza watu wa chini ambao.
Sasa nataka kujua tumefika sehemu pazuri. Kwa mfano mishahara hewa bilioni 1.62. Magari mashangingi 11 kupotea. Hivi vitu, mikopo hewa wafanyakazi au hela za wanafunzi wa chuo zinapoteaje?
Mikopo hewa ya wanafunzi wa chuo
Ni system, ni watu, ni nyie wananchi mnaiba? Sasa mimi naamini rais wangu hafanyi hivyo. Ni nyie wananchi.
Usimamizi mbovu wa viongozi. Kwanza usimamizi
Kuna tofauti ya usimamizi mbovu na wizi. Kwa sababu kusimamia mbovu ni kwamba dola labda 500,000, I mean 500,000 zitapotea, milioni 1 itapotea. Hiyo ni usimamizi mbovu. But bilioni 1.62 sio usimamizi mbovu.
Bilioni yani.
Hiyo ni wizi.
huo ni wizi mtupu, na ndio maana sisi wananchi tunaambia serikali yetu, kwanza serikali, watu kama tuliowachagua kusimamia
Wanaofanya kazi serikalini ni nyie. Wanaofanya kazi serikalini si dada zetu, mama zetu, baba zetu wako kule.
baba zetu
Sasa elezea inakuwaje hapo?
Kwa wao ndio wanaoiba.
ni waizi na hawana uaminifu, na sisi wananchi tuliwaamini watufanyie kazi kwamba sisi watuletee matokeo mazuri na nchi yetu iendelee, lakini mpaka sasa wanatuambia eti nchi yetu ni maskini, lakini
Nyamazeni huko nyuma. Aha.
mimi kwa maoni yangu hamna umaskini Tanzania, ila wizi na wizi mkubwa umejaa Tanzania. Wengi watu ni waizi, wanakula wenyewe, wanajaza vitambi vyao. Sisi tunazidi kuitwa tu maskini bado, yani wizara nyingi zina shida, walimu wanalia, madaktari wanalia, kila siku tunasema maskini, lakini nchi yetu sio maskini. Tuna vitu vingi vya kutuingizia hela, lakini waizi wapo.
Wakati wa kuzama ndani umefika. Hebu tuzame ndani tumsikize mtaalamu afu turudi na kuongea na Watanzania.
Tunavyoongea ubadhirifu ni swala pana kidogo, lakini kwa uelewa wangu naamini ubadhirifu ni matumizi mabaya ya ofisi, mali ya umma. Kuwepo kwa mishahara hewa na mikopo hewa huku kunasababisha sana watu kukosa haki zao pia za msingi vile vile. Kwa mfano, tukiangalia walimu saizi, kwa kiasi kikubwa wanalalamika sana kuhusu hela. Bajeti zao hazikai sawa kila mwaka, hazikai sawa, kuna madai mengi wanayo wanalalamika kwa ajili ya nchi, lakini ukifuatilia sana kuna mtiririko ya watu ambao wanachukua hela zao kwa kiasi kwamba bajeti yao inaonekana kubwa kukava haikai vizuri, lakini kumbe wangeziba ile mianya mianya, ina maana wangetatua matatizo. Kuna wanafunzi wengi wamekosa nafasi za kuingia vyuoni, yaani kupata kwa ajili ya hawana hela ya mkopo. Madhara makubwa kwamba tunajirudisha nyuma kimaendeleo, sababu tunaangalia nchi hizi nyingi zinatafuta kupiga hatua za mbele, lakini ukosefu wa uzalendo na huu ubadhirifu unazidi, tunabadi kurudi nyuma, kwa sababu tunatengeneza matabaka ya watu kulalamika lalamika kiasi kwamba mtu hawajibiki. Na tatizo kubwa kwa Watanzania sisi tunahitaji, tungekuwa tunawajibika, kila mtu angekuwa amewajibika kwa nafasi yake. Yani mimi ambaye sina kazi, mwanafunzi, niwajibike pale inapotakiwa, yule anayefanya kazi awajibike pale inapotakiwa. Mbona nchi ingekuwa vizuri, watu wangekuwa wanalipa kodi inavyotakiwa. Lakini sisi hizi mtu huwezi kumwambia lipa kodi. Sasa mwambie mtu kasome, wakati anaona hata nikisoma nikienda kuajilia wapi lazima nione na chochote kitu. Nikiajiriwa nikaenda kufanya kazi ya kuajiriwa sipewi hela hapa inastahili. Kwa hiyo naamua sasa na mimi naanza kutafuta njia za magendo magendo. Wewe mtu huwezi ukasema mtu anafanya BOT ukaanza kumuogopa yeye kwamba ana hela sana. Mtu anafanya TRA mnasema huyu ana hela sana bila kuhoji hela hizo anapata. Mtu anafanya ardhi, tunaona watu wanafanyia ardhi wengi wanaonekana ndio matajiri, lakini mishahara tunafahamu ya serikali yote kama na sisi mitaani tunakuwa proud kwamba yule jamaa anafanya ardhi. Hizi ifike wakati, kwa nini mtu tunamsifia ofisi fulani ana huyu jamaa tusimguse, huyu anafanyia ofisi fulani, wakati tunajua mishahara ya serikali iko hivi. Kwa nini tunaogopa? Serikali inagawa kila wilaya na ile wilaya inagawa kila kata na kila kata inagawa kila mtaa, jinsi kutokana na mahitaji yao jinsi yalivyo. Kwa hiyo tukiingia kwenye mikutano kama hii ya serikali za mitaa, moja kwa moja tutakuwa tunajua sisi tulipangiwa kiasi gani, na je, serikali ilikuwa imetupangia kitu tupate kipi tusipate.
Tumetoka kwenye zama ndani, tumemsikia mtaalamu Samade, inaendelea
Kiongozi kama kiongozi, yani anapokabidhiwa kitengo chake anakuwa yuko serious nacho yani. Kwa hiyo nani ufuatiliaji unakuwa ni finyu.
kusisitiza haya maswala tunaongea. Hivi karibuni mbunge wa NCCR Mageuzi David Kafulila ameibua mambo. Amesema kwenye Wizara ya Nishati ya Madini kuna vigogo na mawaziri ambao wametapanya na kutumia au kufanya ufisadi wa bilioni karibu 200 katika hii masuala ya kampuni ya IPTL ya mambo ya kununua umeme hawa. Na haya majina unayo hapo kaka.
Baadhi ya vigogo ni gavana wa Benki Kuu Profesa Benno Ndulu, Waziri wa Fedha Saada Mkuya na Waziri wa Nishati na Madini Profesa Sospeter Muhongo. Hao ni baadhi tu ya majina. Kuna majina mengi sana ambayo tuwezi kuendelea kusoma kwenye show, lakini majina ni mengi sana.
Sasa kama mwananchi ukisikia hivyo bilioni 200 na hawa ni mawaziri wametajwa, unachukuliaje?
Gavana wa benki.
Kwamba wao wanajua, na kama amesema nitawataja na amewataja tayari, ina maana anawajua. Kwa hiyo mchezo walikuwa wanaocheza wao wanajua wanafanya nini. Kwa hiyo kwamba tuseme wale viongozi wao wanajua na wenyewe kuna cheni yao ambao wanakula vitu fulani kwa siri zao.
Pia wizara yenyewe wanakuwa ni wazembe, kwa sababu unamchukua waziri labda wa elimu unampeleka kwenye michezo, hiyo kitu tofauti. Anawakuta kule labda wale manaibu, wanaibu yule ni mjanja, ni mtu wa michezo. Umemchukua mtu miundombinu labda ujenzi, ukimpeleka kule anafanya uharibifu, yule unamlaumu waziri, kumbe yule mtu wa chini ndo anamwangusha.
Lakini
Lakini hii inatugusa kama Watanzania kwa sababu kama ripoti inatoka, yani magazeti yametoka kwa gazeti
tena watu wanacheka, bwana kamekula hawa.
kwenye magazeti inatugusa, hatuongei chochote, hatuzungumzii chochote, inatugusa brother, inatugusa hii kitu kweli.
Ina kwa sababu hiyo bilioni 200 ingesaidia vitu vingi, trilioni hizo zingesaidia vitu vingi.
Maana
Alafu tunaambiwa budget bado tunahitaji hela zingine.
Kwa sababu tunakaribia uchaguzi, tunaona kama viongozi tulionao kwa sasa hivi hawana uchungu na wananchi wa chini.
Smart.
Kwa kipindi ambacho uchaguzi unakuja, tuangalie watu ambao wana uwezo wa kuongoza watu na kutumia vitu vya umma kwa umakini zaidi ili kunufaisha kila mtu na maendeleo yaweze kupatikana kwa urahisi.
Tukitumia fedha zetu sisi kama Watanzania na viongozi wetu wakiwa makini, Tanzania tutabadilika sana. Tena sio kwa 50%, hata tukaribia 80%. Kwa sababu tumeshasikia malalamiko mengi ya fedha zetu kuliwa. Ili limekuja ni juzi, lakini kuna mambo mengi, lakini fedha nyingi zimeliwa. Hizo ni walizozisema wao wenyewe kwa wenyewe huko, lakini kuna nyingine ambazo hata hawajasema na sisi hatujui.
Serikali kama serikali, zile kodi za mapato wanazotoza katika kila biashara, wasingejali tu maslahi yao wenyewe, wangefanya kazi kwa kuboresha hospitali, shule, yani zile huduma muhimu muhimu.
Tumefika mwisho wa mada kwanza, nadhani ni mwanzo tu kuanza kujadili njia nyingi za kuweza kutumia kuzuia ubadhirifu wa fedha za umma na kwa matumizi mabaya ya kodi zetu. Mimi nadhani sio ngumu. Nakataa kuamini ni ngumu sana kucontrol hela. Siamini kwamba ni ngumu kuzuia watu kuiba. Nakumbuka hela zinazoibwa ni billions hapa. Kwa hiyo matokeo yake deni la taifa linazidi kuongezeka, tunazidi kuomba mikopo badala ya kutumia hizo hela kujenga miundombinu ya maendeleo ambayo itasaidia kuzalisha zaidi na kuweza kupunguza deni na kukopa. Kwa hiyo tujaribu jamani, hata viongozi mnaoiba, najua ni system. Inawezekana hata sisi tunaotazama ukipata nafasi kuingia serikalini utaiba. Lakini kumbuka madhara ya kuiba hela za umma ni nini? Nchi inazidi kushuka. Na mwisho wake wote tunabaki Tanzania hapo. Hata kama ukiiba, wajukuu wako wataathirika na huo wizi unaofanya leo.
Mi nadhani Watanzania wote kwa ujumla, kuanzia mwananchi wa kawaida mpaka viongozi, tuwe wazalendo, tuipende nchi yetu, kwa sababu hii ufisadi ambao unatokea kwenye hela za umma, hizi hela zinaweza mbadilisha Mtanzania. Hizi hela kama mfano zile ile bilioni 1 ambayo ingeweza kujenga shule, bilioni 1.6 ambayo ingeweza kujenga shule zaidi ya 300, unaona, za kisasa.
0.6 mia tena za kisasa.
Hizi shule ingesaidia watoto wetu wengi sana ambao wako mtaani.
Yeah.
Kwa hiyo tujaribu kupenda nchi yetu, tujaribu kuwa wazalendo, tusiharibu, tuangalie zile nchi ambazo zimekithiri kwenye ufisadi zilivyoharibikiwa.
Tumefika mwisho wa mada ya kwanza ambayo ingeweza kuwa mada ya miaka kuongelewa milele na milele, lakini inabidi tufike mwisho hapa. Mapumziko mafupi, tukirudi mtaipata mada pili kwenye kipindi cha Watanzania cha MiniBuzz.